Mmiliki wa Facebook Meta Mark Zuckerberg amesema kuwa kampuni hiyo itapiga marufuku mitandao kadhaa ya vyombo vya habari vya serikali ya Urusi kwa madai kuwa inatumia mbinu za udanganyifu kutekeleza shughuli za ushawishi na kukwepa kugunduliwa kwenye majukwaa yake. Baada ya kutafakari kwa kina, tulipanua utekelezaji wetu na kuendelea dhidi ya vyombo vya habari vya serikali ya Urusi, Rossiya Segodnya, RT na mashirika mengine yanayohusiana na sasa yamepigwa marufuku kwenye programu zetu duniani kote kwa kuingiliwa na masuala ya nchi za kigeni, ilisema Meta. Hatua hiyo ni kuongezeka kwa hatua iliyotangazwa na Meta mnamo 2022 baada ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine ili kupunguza kuenea kwa habari potofu za Urusi ambazo wakati huo zilijumuisha kuweka lebo ya uthibitisho na kupunguza uhusiano wa vyombo vya habari vinavyodhibitiwa na serikali ya Urusi na kufadhili akaunti za hizo. Mnamo Machi 2022, Urusi ilizuia ufikiaji wa Facebook na Instagram nchini. Marufuku hiyo inatarajiwa kuanza kutekelezwa siku chache zijazo. Vyombo vya habari vya serikali ya Urusi vimekuwa vikichunguzwa zaidi juu ya madai na kwamba wamejaribu kushawishi siasa katika nchi za Magharibi. Pamoja na Facebook ambayo ni kampuni kubwa ya mitandao ya kijamii ya Meta inayomiliki Instagram pamoja na WhatsApp. Hatua hiyo inaashiria kuongezeka kwa misimamo wa kampuni kubwa zaidi ya kimataifa ya kijamii kuhusu kampuni za vyombo vya habari vya serikali ya Urusi. Utawala wa Biden pia ulitangaza kuzinduliwa kwa juhudi za diplomasia kutahadharisha jumuiya ya kimataifa kwa kile maafisa wa Marekani wamekisema kama RT Rore kama mwanachama kamili wa chombo cha kijasusi cha Moscow. Idara ya sheria ya Marekani DOJ mapema mwezi huu iliwashtaki wafanyakazi wawili wa RT kwa madai ya mpango wa kufadhili kwa siri kampuni ya vyombo vya habari vya mrengo wa kulia yenye makao yake makuu Tennessee ili kuleta mgawanyiko wa kisiasa. RT ambayo ilikuwa na wafuasi milioni 7.2 wa Facebook kabla ya kutangazwa kwa marufuku hiyo haikujibu mara moja ombi la maoni, lakini hapo awali ilikejeli hatua za Amerika kuilenga. Hizi ni ripoti kimataifa imeandaliwa na Jina TZA na imesoma kwako na mimi Steve TZA. Endelea kufuatilia Ayo TV.